Asante. Naitwa Peter Michael, ni katibu wa taasisi ya Matiko Foundation na tunaendelea na mashindano yetu ya Matiko Cup ambayo yanafadhiliwa na taasisi ya Matiko Foundation. Na siku ya leo tarehe 15 kumekuwa na michezo miwili. Mchezo wa kwanza ni mchezo ambao umefanyika katika viwanja vya Gamasara shule ya msingi baina ya timu ya Rebu pamoja na wenyeji wa Gamasara. Lakini pia kumekuwa na mchezo mwingine wa pili ambao umefanyika hapa viwanja vya Serengeti almaarufu Shamba la Bibi baina ya timu ya Aluminium pamoja na timu ya Bajaji FC. Tunashukuru mashindano yanaendelea vyema licha ya changamoto chache chache ambazo zinajitokeza. Ya, tunashukuru.
Hali ya mchezo umeiona, baadhi ya timu imejitoa uwanjani na kudai imejiondoa. Wewe kama mwenye mashindano haya unayo kauli gani, una ushauri gani kilichotokea?
Iko hivi, mambo kama haya yanapotokea yanaweza kawa ni mambo ambayo yamesababishwa na vitu vingi. Mashindano haya mpaka kuja kuanza leo hii tunaona timu ziko uwanjani zinacheza takribani timu 20. Haikuwa kazi nyepesi hata kidogo. Ilikuwa ni kazi ngumu sana ambayo ilifanyika mpaka mashindano haya kuanza. Na tunaamini katika mashindano haya jinsi yanavyoendelea, lazima pia kutakuwa kuna ugumu tutakutana nao. Na ugumu huo aidha unaweza zikawa ni hujuma, lakini vile vile zinaweza zikawa ni changamoto za kawaida katika michezo, kwa sababu mashindano haya ni mashindano ambayo yamekuwa ya utofauti katika wilaya yetu ya Tarime. Kila mmoja anaangalia kwa jicho ambalo yeye mwenyewe anafahamu. Wapo wanaoyaangalia kwa macho ya usda, lakini wapo pia wanaoyaangalia mashindano haya kwa maana ya kutaka kujifunza. Wengine aidha wanataka mashindano haya yavurugike, lakini sisi kama waandaaji wa mashindano tunasema mashindano haya yataendelea na yatafika tamati kama ilivyopangwa, hakuna kitu kitakachoharibika.
Swala la maamuzi ambalo timu nyingi zinalalamikia waamuzi wa michezo, nyie kama waandaaji mmejaribu kuongea na TAFA ili kuleta marekebisho ili timu ziendelee kucheza kwa amani na kuamini?
Iko hivi, baada ya michezo, mapumziko ya juzi na jana kulikuwa hakuna michezo. Siku mbili zote hizi tumetumia kufanya vikao. Siku ya kwanza tumefanya vikao kamati ya mashindano haya, lakini pia siku ya jana tumefanya kikao kamati ya mashindano pamoja na waamuzi. Lakini sio waamuzi tu, vile vile tulifanya kikao pamoja na timu zingine ambazo zimeonekana kuwa na changamoto katika mashindano haya. Tulielezana ukweli na tukawekeana misimamo ya ni kipi ambacho kinatakiwa kufanyika. Hata hao waamuzi ambao umedai kuwa wanaonekana kulalamikiwa katika michezo hii, nao pia tulizungumza nao na tukawekana sawa, kila kitu kiende kwa haki bini haki, na hakuna timu yoyote ambayo imepangwa kuchukua ubingwa wa mashindano haya. Kwa hiyo swala la kuzungumza na waamuzi tulilizungumza vizuri sana, na hata huu mchezo wa leo ambao ulikuwa ukiendelea hapa, kama ulivyosema, kuna hiyo timu ya Bajaji ambayo sijui kwa sababu hatujapata taarifa rasmi ya kujitoa, kwa sababu kuna taratibu za kujitoa katika mashindano, lakini inaweza ikawa ni wao wameamua tu kusema hivyo, na maamuzi hayo ya kujitoa sisi bado hajafika mezani kwetu. Yatakapofika mezani, basi kamati itakaa na kuona kwamba kanuni zinasemaje na ni kipi ambacho kinatakiwa kufanyika. Ila kwa sasa hakuna maamuzi yoyote kuhusiana na taarifa hiyo ambayo imekuwa ikisema.
Naam, na tukimalizia, nini maoni yako kwa timu zote ambazo zinashiriki na Matiko Foundation? Nini maoni yako wewe kama katibu kwa jambo hili?
Maoni yangu na ushauri wangu kwa timu zote, na katika kikao chetu cha jana tulichokuwa tukizungumza pamoja na viongozi wengine wa timu hizo ambazo sitataka kuzitaja, lakini pamoja na marefari pamoja na kamati ya mashindano, maamuzi yetu na ushauri wetu ambao tunawapa kwamba wajitahidi kucheza katika mashindano haya wakiwa na nidhamu kubwa sana. Swala la utovu wa nidhamu halitovumiliwa kwa timu yoyote ile. Tumesema yoyote timu ambayo itaonyesha utovu wa nidhamu itaondolewa moja kwa moja katika mashindano haya, hiyo haitoshiriki. Na hilo naendelea kusisitiza. Katika kikao chetu cha jana tumesema timu ambayo haitokuwa na nidhamu hiyo tutaiondoa. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba washiriki katika mashindano haya wakiwa na nidhamu ya kimichezo.